Je, umewahi kuwa na rafiki ambaye kila kitu kinaonekana sawa, lakini ndani ya moyo wako unahisi kuna kitu hakiko sawa? Unajua, adui hatari zaidi si yule anayekushambulia waziwazi, bali ni yule anayekukumbatia huku akitafuta sehemu ya kuchoma kisu. Watu bandia, fake, wana mbinu moja hatari sana. Wanatumia lugha kupumbaza akili yako. Leo nitakufunulia kauli 7 ambazo watu fake huzitumia kila siku. Moja ya kauli hizi inaonekana kama sifa au kweli, lakini kiuhalisia ni red flag kubwa inayokuambia kimbia haraka uwezavyo. Ukikaa nami mpaka mwisho wa video hii, hutadanganywa tena na maneno matamu, na nitakwambia kwa nini namba 4 ndiyo inayowaangusha wengi. Kabla hatujaingia ndani zaidi, hakikisha una subscribe kwenye channel hii ya FikraChanya na washa kengele usipitwe na video zetu za kujifunza siri za kisaikolojia na jinsi ya kuboresha maisha yako. Hebu tuanze. Kauli ya kwanza: mimi ni tofauti na wengine. Inasikika vizuri, au sio? Inaonekana kama mtu huyu ni wa kipekee, lakini hapa ndipo mtego ulipo. Mtu wa kweli, authentic person, hahitaji kutangaza utofauti wake. Utofauti wake utaonekana kwenye jinsi anavyokuchukulia, jinsi anavyotatua matatizo na uaminifu wake. Anapokuambia mimi ni tofauti, anajaribu kutengeneza picha bandia kichwani kwako ili usimfananishe na watu waliokuumiza huko nyuma. Ni mbinu ya kukuaminisha kuwa yeye ni salama kabla hata hajathibitisha usalama wake kwa matendo. Kumbuka, simba hahitaji kutangaza kuwa yeye ni simba, ananguruma tu na msitu unajua. Kauli ya pili, nachukia drama. Umewahi kukutana na yule mtu ambaye kila akikutana nawe anasema, yaani mimi sipendi drama kabisa, nataka maisha ya amani. Lakini cha ajabu, kila akiondoka ameacha ugomvi au anakuambia umbea wa mtu mwingine. Watu wanaosema wanachukia drama mara nyingi ndio sumaku ya drama, drama magnets. Wanaitumia kauli hii kama kinga, shield. Wanataka uamini kuwa wao ni waathirika wa mazingira, wakati kiuhalisia wao ndio wapishi wa migogoro hiyo. Mtu anayechukia drama kwa dhati haisemi, huwa anaiondoa drama maishani mwake kwa kukaa kimya na kujitenga na watu wenye kelele. Kauli ya tatu, niamini tu. Hii ni kauli ya hatari sana. Niamini tu, mimi siwezi kukuangusha. Kwa nini mtu aombe uaminifu kwa maneno? Uaminifu ni kama mkopo wa benki, hupewi kwa sababu umeomba, hupewi kwa sababu una credit score nzuri ya matendo yako ya nyuma. Anapokuambia niamini tu, anajaribu kukurupusha mchakato wa asili wa kujenga uaminifu. Watu fake wanajua kuwa hawana muda wa kudhihirisha uaminifu wao kwa matendo, hivyo wanatumia shortcut ya maneno. Ukisikia mtu anasisitiza sana uaminifu wa maneno, anza kuwa na wasiwasi na kile anachoficha. Kauli ya nne, nisingekufanyia kitu kama hicho. Tumefika kwenye ile namba 4 niliyokuambia. Hii mara nyingi hutokea baada ya wewe kutilia shaka jambo fulani au baada ya mtu mwingine kufanyiwa ubaya. Atasema, ah, mimi nisingekufanyia kitu kama hicho, unanijua vizuri. Hii ni mbinu ya psychological projection. Mara nyingi mtu anayetumia kauli hii ni yule ambaye tayari ameshalifikiria jambo hilo au ameshalifanya kwa siri. Ni mbinu ya kuzuia, preemptive defense, ili usimshuku. Watu wa kweli, genuine, hawajihami kwa mambo ambayo hayajatokea. Wao wanasimamia uaminifu wao bila kuhisi hitaji la kujitetea kabla ya kushtakiwa. Kauli ya tano, wananionea wivu tu. Kila mara akipata msuguano na bosi, rafiki au ndugu, jibu lake ni moja: wananionea wivu. Hii ni mbinu ya kukwepa uwajibikaji, lack of accountability. Watu fake hawawezi kukubali makosa yao. Ili kulinda ego yao, lazima watengeneze adui. Kwa kusema wananionea wivu, anajifanya yeye ni bora kuliko wengine na kwamba matatizo yake yanasababishwa na ubora wake, siyo tabia yake mbaya. Ukiishi na mtu ambaye kila mtu ni mbaya kwake, isipokuwa yeye, kimbia, maana ipo siku na wewe utakuwa miongoni mwa hao wenye wivu. Kauli ya sita, ninasema ukweli tu.
Hii hutumiwa na watu wanaopenda kukuumiza kwa maneno kisha wanajificha nyuma ya kichacha cha uaminifu. Atakwambia kitu cha kikalili kuhusu muonekano wako au kazi yako, kisha anamalizia na usikasirike, mimi ninasema ukweli tu, sipendi unafiki. Ukweli usio na huruma ni ukatili. Watu fake hutumia kauli hii kama leseni ya kushambulia utu wako bila kujisikia vibaya. Mtu wa kweli anajua jinsi ya kusema ukweli kwa namna inayokujenga, sio inayokubomoa. Ukimwona mtu anajivunia ukweli wake unaouma kila wakati, ujue anafurahia kukuona mdogo. Mwisho, ni wale wanaosema mimi huweka mambo wazi, mimi niko open sana. Hii ni aina nyingine ya performative authenticity. Wanataka uamini kuwa wao ni kama kitabu kilicho wazi ili usichukue muda wa kuwachunguza ndani zaidi. Lakini kiuhalisia, watu halisi au authentic people wana shughuli nyingi za kuishi maisha yao kiasi kwamba hawana muda wa kufanya kampeni ya jinsi walivyo wazi. Uwazi wa kweli huonekana kwenye msimamo, sio kwenye matangazo. Ndugu yangu, usidanganywe na kelele za maneno. Tizama mienendo, sikiliza sauti ya tabia zao na amini hisia zako, instinct. Kama moyo unakwambia kuna kitu hakiko sawa, mara nyingi unakuwa uko sawa. Je, ni kauli gani kati ya hizi umewahi kuisikia hivi karibuni? Au kuna kauli nyingine ambayo nimeisahau? Niandikie hapo chini kwenye comment, nitasoma na kujibu. Pia kama video hii imekufungua macho, usisahau kuipiga like. Hii inasaidia YouTube kuijua kuwa ni video yenye thamani. Sambaza video hii kwa marafiki zako watatu unaowajali ili nao wasinaswe na mitego ya watu bandia. Asante kwa kuwa nami mpaka mwisho. Tukutane kwenye video inayokuja. Kumbuka, kuwa genuine ni nguvu, lakini kuwatambua watu fake ni ushindi. Peace.